Majina yangu naitwa Masuka Francis Masuka, mjasiriamali wa mpunga na mahindi, kwa maana ya kukoboa mpunga na kusaga unga. Ofisi zetu ziko Shilabela pale. Nimezianzisha mwaka 2007 nikiwa na godauni moja, nimeenda mpaka la pili, naenda mpaka la tatu, la nne. Tunaenda polepole huku tukisapotiwa na mabenki. Kazi sio mbaya sana wala sio nzuri, tunapata riziki, tunapata hela ya kulipa umeme TANESCO, tunapata hela ya kodi. Baadhi ya hela kidogo tunazopata tunapeleka watoto shule na sisi tunakula, tunavaa, ndo maisha yanaenda. Nashukuru Mungu. Changamoto zipo. Changamoto zipo kama ushindani. Sasa hivi ninapoona mimi watu wengi wanalaumu hela, hela hamna, hela hamna. Lakini kwa uzoefu wangu mimi naona hela zipo, isipokuwa biashara zinakuwa na watu wengi. Hapa Geita mashine zilikuwa kama mbili, tatu, lakini leo ziko zaidi ya 20. Ina maana wateja tumewagawana. Huwezi kusema kwamba eti biashara mbaya nini. Ni changamoto za biashara, unatakiwa kuboresha tu ili mradi uweze kuishi, uweze kupambana. Siku maisha yanaenda kwenye sekta zetu za hayo mazao kama rice mill hizo, vibali, utitiri wa vibali ni mwingi. TFDA, TBS, halmashauri, mara zimamoto. Sasa inafika sehemu wewe mwenyewe ni kichwa kimoja tu, maana mfuko ni mmoja, lakini una nani mbalimbali. Nashindwa kujua kwa nini serikali isiunganishe ikaweka sehemu moja tu, ili mtu anaweza kufanya jambo tu anajua kwamba mwaka huu nalipa sehemu hii, lakini mara hapa mara hapa. Sasa na methali inayosema miluzi mingi hupoteza mbwa mwelekeo. Kwa hiyo upande wa serikali mimi kama kuishauri, ingeweza kuweka hata utaratibu mzuri wa namna ya ulipaji wa hizi kodi hizi, kama zinawekwa zote TRA zikawa pamoja. Maana unaona sasa hivi unagombana kabisa na zimamoto, anakuja naye ana hesabu zake, anapima godani, anapiga hesabu, wakati ile fatingisho nayo na kila mwaka unailipia unaitengeneza, bado kuna kodi zingine. Unaona tu hizo zote ni kubebesha mzigo. Ingeweza serikali ikaweka utaratibu mzuri wa kodi, ukawa kodi ya kawaida, kwa sababu sasa hivi wafanyabiashara tumekuwa wengi, ina maana tutaichangia vizuri tu serikali. Hakuna mtu ambaye anayetaka kufanya kazi bila kulipa kodi. Kila mtu anataka alipe tu kodi, iwe kodi ya mwelekeo, ili na mimi nibakiza, kwa sababu naona watu wengi wanafilisika kwa sababu hiyo ya kukosa hata taratibu. Mwingine anaogopa hata anaamua kugaidi biashara tu, anaona kama usumbufu. Tunaiomba kwa mfano hata serikali yetu, kama sisi wajasiriamali wadogo wadogo, kwa mfano kama wa mkoa wa Geita, migodi kama iliyopo hapa sawa, mimi nashukuru baadhi ya mchele napeleka hapa GGM na baadhi ya vitu vingine. Sasa kuna vitu vingine ambavyo vinahitajika mgodi huu tuuzie sisi wazawa hapa ili tuweze kuijenga Geita yetu na taifa letu kwa ujumla. Serikali kama serikali kubwa, kwa maana ya rais na wasaidizi wake wakubwa kama makamu wa rais na waziri mkuu, wana nia nzuri sana na taifa. Shida kubwa hawa wa chini ndio shida kubwa, wanawachonganisha wananchi wa kawaida na serikali. Mtu anaweza kuiona serikali mbaya, kumbe sio. Mimi katika kazi yangu ya kuzalisha mchele, kwa maana ya kugrade mchele, napenda niwaambie Watanzania waamini Geita ni sehemu tuseme kanda ya ziwa, yani ardhi ya kanda ya ziwa, na kama sukari, hata nanasi la Geita, tikiti la Geita, mchele wa Geita ni mtamu kuliko hata mchele ingine ya kanda zingine, Mbeya wapi, ila watu walishakariri Mbeya. Nimeenda Dar es Salaam kwenye masoko naangalia mchele ni wa Geita, wanaambiwa wa Mbeya. Nataka niwaambie Masuka Rice Mill ni mchele ambao wa kiwango cha hali ya juu sana. Wakitaka waamini waulize ako Catering. Ni wapishi wakubwa wanaolisha GGM, wanalisha sehemu mbalimbali. Mimi ni mteja wao mkubwa, na wauzia mchele mzuri na mchele wangu wanaukubali.
Mchele ni mzuri, ni mzuri sana sana, na watu wengi mbalimbali, wananchi wa Geita wanaojua maisha yao kwa maana ya kuzitunza familia zao, wanafika Masuka Rice Mill Shilabela, wanapata kitu kizuri. Pia sisi tuna hoteli maeneo ya Hayabuyaga, hoteli inaitwa Masuka. Ni hoteli nzuri, comfortable, ni nzuri kabisa, standard. Ulinzi wetu ni wa kutosha, sisi kamera zipo, ni hoteli standard. Tunawashukuru GGM wanatufadhili. Watu wanaodharau GGM mimi sioni kama wako sahihi. Wanadharau kwa sababu labda hawajajua namna ya kuwatumia GGM. GGM ni wazuri, mimi wananisaidia, wananiletea wateja, ndio walionifanya hata saa nyingine ning'are kwa sababu ya wao. Geita ni pazuri. Ukifika Geita mwenyewe ukianza kukanyaga mkoa wa Geita, ile harufu tu ya dhahabu naanza kushiba na furaha. Maisha mazuri yanakufanya mtu uchangamke, hata kama una hela mfukoni, ukifika Geita utachangamka. Fursa zipo nzuri, Geita pazuri. Karibuni sana Geita.